Jeshi la Kujenga Taifa lina vijana ambao wanajiunga na Jeshi la Kujenga Taifa kutoka mikoa yote Tanzania bara na hata visiwani. Sasa basi, tukiangalia wakati Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli akifungua Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizungumzia mazao ya kimkakati na jinsi gani taifa letu litaweza kupiga hatua, na moja ya mazao ya kimkakati alizungumzia zao la kahawa, na ndio maana hivi leo tumefika leo kuangalia zao la kahawa katika kikosi chetu cha 844. Zao hili ni zao ambalo limekuwa kwa muda mrefu sana toka kikosi kimeanzishwa mwaka 1968, lakini miche iliyokuwa katika shamba hili ilikuwa ni miche ambayo imeanzishwa na wakoloni, sasa hivi imeshachakaa au imezeeka kwa jina jingine. Kwa sasa tumeamua kuanzisha shamba jingine kwa kutumia miche ya kisasa ambayo hutoa matunda kila baada ya miaka mitatu. Kwa hivi sasa tunashirikiana na wenzetu wa TCB ambao wameweza kutupatia mbegu kilo 300 za kuweza kuzalisha miche milioni 1. Pamoja na kuzalisha miche milioni 1, dhumuni kubwa ni kusambaza katika baadhi ya mashamba yaliyopo katika mkoa huu ili tuweze kukuza zao la kahawa. Lakini pamoja na kusambaza katika baadhi ya mashamba katika mkoa huu, na sisi wenyewe kama JKT, kwa sababu tunalima zao la kahawa, pia na sisi tutakuwa tunapata miche hiyo ili tuweze kukuza zao hili hatimaye kufikia ekari 50 za kilimo cha zao la kahawa. Ukiangalia miche kama hii hapa, kwa hivi sasa ina miaka 5, lakini ukiona imeanza kutoa matunda ambayo yanaonekana kwamba ni mwelekeo mzuri katika shamba letu kuweza kutoa mazao mengi na kuweza kukuza uchumi wa taifa hili. Pamoja na kuona kwamba tunazalisha katika kikosi hiki, tuna vikosi vitano ambao tayari vimeshaanza kuzalisha zao hili. Kuna vikosi vya kikosi ambacho kipo Ruvuma, kikosi cha 842, kuna kikosi ambacho kipo mkoa wa Kigoma, kikosi cha 823 nacho pia kinazalisha zao hili. Kingine pia tuna kikosi ambacho kiko mkoa wa Mara ambacho kikosi cha 822 nacho pia kimeanza kuzalisha miche ya kahawa na kuweza kutawanya katika maeneo ambayo wanalima zao la kahawa. Kingine ni pamoja na sisi wenyewe katika kikosi chetu cha 822 sehemu ya wilaya ya Tarime tumelima ekari 50 za kahawa. Kwa hiyo uone jinsi gani JKT kama sehemu ya taasisi muhimu iliyopo katika taifa letu inavyounga juhudi maelekezo yote yanayotolewa na viongozi wetu wa ngazi za juu, hasa Mheshimiwa Rais wa nchi yetu. Ameonelea ni kwamba ni vema zaidi tujikite kwenye mazao ya chakula pia na mazao ya kibiashara kama mnavyoona hapa hivi. Sambamba na zao la kahawa, pia tuna zao la alizeti ambalo ni kwa ajili ya kuzalisha alizeti kwa wingi na baadaye kutengeneza mafuta. Vile vile tuna mazao mbalimbali kama mahindi. Leo tutajionea hapa Kikosini wamelima ekari 100, lakini kuna mashamba mengine makubwa ambayo yameweza kulima ekari 2000 za mahindi maeneo ya Mirundikwa. Pia kuna maeneo mengine tumeweza kulima zao la mpunga ekari 2500 katika kikosi kimoja. Lakini sambamba na haya, katika msimu wa mwaka 2021 tutalima ekari 12,247. Muone jinsi gani tulivyojiandaa kwa ajili ya kuweza kupunguzia serikali yetu sikivu baadhi ya gharama zake za kulisha vijana wanaojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, pia na kuongeza uchumi katika taifa letu.
Kwa hiyo kwa upande wa Jeshi la Kujenga Taifa tumeanzia na vikosi vyetu vitatu kule 842 Mlale tumeanza na ekari 30.
Lakini mpango ni kuendeleza lile shamba na kuwa shamba kubwa. Lakini pia vile vile hapa tulipo 844 kuna ekari 200 ambazo zilikuwa zikilimwa toka miaka ya nyuma, na mpango uliokuwepo sasa ni kuweza kuhamisha ile miche ya zamani ambayo imezeeka na haiwezi tena kutoa matunda na kuanzisha miaka mipya. Na kama tulivyomsikia hapa farm manager ni kwamba mpango ni kila mwaka kuweza kupanda ekari 20. Kwa hiyo mpaka kwa muda wa miaka 5 tutakuwa tumefikia lile lengo letu. Lakini kule 822, lakini kwenye kiteule cha Tarime kule wilayani Tarime tayari kuna shamba la ekari 200 limeshaandaliwa na tayari ekari 50 tayari zimeshapandwa, na tuliweza kupata miche kutoka kule mkoani Kilimanjaro, lakini kupitia ushirika wa Wizara ya Kilimo na hata katibu mkuu wa kilimo aliweza kufika kule Tarime, tayari ikaonekana kwamba badala ya kuchukua miche kutoka mbali ikaonekana izalishwe pale, kwa sababu wakati mwingine kulingana na jiografia na hali za hewa unaweza ukautoa mche kutoka maeneo mengine ukashindwa kustawi pale. Kwa hiyo pale pale Tarime kuna kitalu kimeanzishwa ambapo ile miche itakayozalishwa pale sio tu kwa ajili ya shamba letu, lakini pia na kwa wakulima wengine, ambapo sasa serikali yetu kupitia Wizara ya Kilimo wameweza kugundua ni maeneo gani ambayo yanafaa kwa zao hilo. Kwa hiyo sisi JKT sasa pia tutatumika kama center au kama kitovu cha kuweza kuzalisha hii miche mbalimbali na kuweza kuitawanya. Lakini sambamba na zao ni ile la kahawa nilosema, lakini pia kuna zao la alizeti. Tunafahamu sasa hivi nchi yetu imekuwa na uhaba mkubwa sana wa mafuta na kuna upungufu mkubwa ambao pia tumeupata kutokana na takwimu za serikali zilizowekwa. Kwa hiyo sisi JKT tukiwa ni sehemu mojawapo ya kusupport serikali yetu, tutahakikisha kwamba tunakwenda kwenye zao la alizeti na tunazalisha alizeti kwa kiwango kikubwa sana, tukisaidiana na michikichi ili tuweze kuzalisha mafuta kwa wingi yaweze kutosheleza kwanza kwa ndani, lakini pia vile vile tunafikiria na soko la nje. Kwa hiyo huo ndio mpango wa jeshi la